Shukuru Mungu kuona wengi wetu wako wazima, labda umoja ndo naumwa. Mazoezi ya leo nafikiria yalikuwa ni kama jana tulifanya kazi ya kutia nguvu kidogo, lazima leo ufanye mazoezi ya kuachia na spidi kidogo. Kuelekea mechi ya Sunday ya ngao ya jamii, nafikiria itakuwa ni mechi yangu ya kwanza kubwa after kucheza mechi ya klabu bingwa. Nafikiria sio mara kwanza wanacheza, wanajua mchezo unakuwaga aje. Ni mimi ndio nitaenda kuadapt timu na ligi ya Zanzibar. Lakini nafikiria niliona JKU inacheza mechi ya Singida, ni timu yenye iko na spidi, inajua kucheza. Kama imefika pale na ikarudisha goli mbili, sio timu ya kusema eti mtu anaenda kuleta masiara. Ndio maana kesho tuna mechi ya kirafiki hapa na timu ya ligi ya kwanza kama sisi, juu tujipime tuone kikosi gani tutatumia siku ya JKU. Na kitakuwa nani game iko tough, na sisi tutajiandaa kwa kila kitu.
Okay, na kwa ujumla wake kikosi, labda kuna injury ya wachezaji labda kuelekea katika mechi hiyo au?
Nimesema kikosi umoja tu, na yeye ni jua alikuwa mwinjari akaanza akajitonesha tena, lakini wengine wote nafikiri wapo. Juu nafikiria mchezo tulicheza wa kimataifa tulikuwa tulikosa baadhi ya wachezaji wengi kama watu wa mbele. Nafikiria ameshanipa taarifa kama wote wanaweza tukawatumia. Hiyo nafikiria tutawatumia bora zaidi kwa tuone kama tunapata ushindi inshallah.
Matarajio ni yapi?
Matarajio ni ushindi tu. Jua hapo hakuna kusema eti tutalala kiporo, hakuna kulala. Mmoja analia, mwingine anacheka. Tunamuomba Mungu atusaidie sisi tucheke zaidi.
Wito wako sasa kwa mashabiki wa mpira wa Zanzibar na mashabiki wa mpira wa JK, wa KMKM.
Mimi nafikiria ujio wao wakiwa wingi na ile support ndio inatufanya sisi tunakuwa na nguvu zaidi. Yeah.